Mfuate Bwato TV mzuri, mfuate journaliste wenu mnampendaka sana, Michel Menge, journaliste wa Bwato TV na ndio directeur wa Bwato TV USA. Huyu pasta wetu anaomba kumuunga mkono, bila nyinyi mchango wenu haweze kuendelea. Unaona, kama mtu anatia brike moja, ukimwongezea brike ya pili itasaidia sana. Naweza mnasikia tunamaliza ushuhuda yote kule kwetu tunatoka. Hivi sasa tunafika kwa pasta yeye peke, Pastor John ndio mzee wetu. Tuliuliza mama pale mwenyewe analea watoto, tunafika sasa kwa baba yeye mwenyewe. Haya, tunaingia kwenye ofisi. Unaona hapa kwenye ofisi tunamkuta pastor yuko hapa.
Karibu, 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 karibu journalist, karibu sana, asante sana.
Jambo mzee wangu. Nashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye ofisi yako. Hapa kabisa tuko en direct na Bwato TV, tunakuta na protocol iko hapa pembeni. Hapa tunafika, tunaweza kwanza kuuliza mzee wetu ajifasirie kwa majina. Mzee, unaweza kutuambia kwa jina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Habimana John.
Asante sana, anaitwa kwa jina la Habimana John. Sasa mzee, kanisa yako tunasikia kuna ushuhuda mzuri sana.
Ndiyo,
Na hiyo ushuhuda tunataka iendelee hivyo hivyo, isirudie nyuma.
ndiyo.
Sababu watu wengi wataona hii TV kule mbele watataka wakuje wajionee. Sasa mzee, unaweza kuambia hii kabisa kipaji ulitoa wapi na ulianza wakati gani kazi ya Mungu?
Nashukuru sana kwa ulizo hiyo. Nasema Mungu ni mwema ambaye ameweza kufikisha mahali hapa. Ingawa tumefika hapa kwa siku ya leo juu ya kazi ya Mungu, hii ni ahadi kutoka kwa Mungu. Ni ahadi kutoka kwa Mungu, kwa kuwa kuna neno fulani Mungu alisema juu yangu ningali nazaliwa. Wakati nilipozaliwa, nilizaliwa niko kijana umoja ndani ya tumbo la mama. Baada ya hapo hakuna mtoto mwingine alipatikana. Nilizaliwa niko umoja, hakuna wa nyuma, hakuna wa mbele. Na wakati nilipozaliwa waliweza kunipa jina la Fidel. Ila mchungaji umoja Mungu akamtembelea, alikuwa ni wa kanisa la Methodiste. Ilikuwa mwaka wa 62. Mungu alipomtembelea akamwambia kuna mtoto amezaliwa fasi fulani, kwa kuyo mchungaji alikuwa ni rafiki yake ya baba. Akasema nenda ule mtoto mpatie jina la John. Akaoteshwa katika ndoto. Ndo akafika nyumbani akazungumza na baba, akamwambia mtoto mshampa jina? Akasema kweli tumpatia jina lake Fidel. Hapana, nimeongea na Mungu amepatia jina la John. Basi ndo jina hilo ambalo nilipewa linatoka kwa Mungu. Na baada ya hapo mama kuzaa mtoto mwingine. Hakuna mwenye alifariki, ilibaki ni mimi peke yangu.
Asante sana. Sisi chini vile itakuwa vizuri sana sababu hatuweza kubeba kupitia wima kabisa.
Ndio.
Sasa mzee, mimi leo natembelea kanisa yako na nafurahi sana kusikia teme na ile mahubiri yenyewe ilikuwa leo ya kusema usizarau ndugu yako, sababu haujue leo ule ndugu yako anatembelea kinga, kesho anaweza kuwa atatembelea gari. Ile neno kabisa linigusa kuroho. Na ingine neno uliongelea tena pale ukasema usisahau kwenye mama yako alikutoa, kama vitu kama hivyo.
Ndio.
Mwingine anaweza kuwa na uwezo, alishakuwa na uwezo, anasababu wazazi wake, anafanya nini? Sasa mtumishi wa Mungu, hiyo mahubiri kabisa yenye inajenga watu unaitafuta kwenye Biblia ama unaitoshaka tu Roho Mtakatifu ndiye anakukujia kwa kuongea maneno?
Nashukuru sana mtangazaji. Kweli jina la hili kanisa ni kanisa la kiroho la kufungua mioyo. Manake kila kitu tunapoomba Roho Mtakatifu anatuongoza. Na ndiyo maana kwa mahubiri ambayo tunayohubiri siku ngoja ndiyo kusoma vinatusaidia, lakini kuna ufunuo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatutembelea na kutupatia neno tokeana na mioyo ya wanadamu ambaye ameona imechoka, wamekata kitumaini, wamekata tamaa, na Mungu analeta neno lake peke yake, na lile neno tunalipokea, tunalifikishia kanisa la Kristo, na linapashwa kuwageuza kwa jinsi wamelipokea, na linakuwa ni faraja kwao.
Asante sana Bwato TV en direct, tuko na Pastor John hapa, tuko pays inaitwa Burundi, précisément Bujumbura. Tuko na Pastor John, anaweza mshafata ushuhuda yote en direct na Bwato TV. Tunakia kumalizia na mzee wetu sasa hapa, yeye mzee Pastor John. Sasa mzee, unaweza kutuambia unafanya miaka ngapi kwa wewe kuanza hii kanisa na leo kwenye unafikia?
Asante sana, nashukuru Mungu sana. Tumeanzia kwenye chumba cha maombi katika nyumba yangu, ndipo tulipoanzia kazi. Ilikuwa mwaka wa 2004. Hapo ndipo tulianza kazi, tukaanza ndani, tulikuwa musalo, hatukuwa na uwezo wowote, hatukuwa na kitu chochote. Hata ngoma ambayo tulikuwa tunatumikisha ilikuwa ni ngoma ya bidon ya 20 litre ya petroli, njo yenye tulikuwa tunapiga kama vile ngoma. Hema ni mtu alikuwa alituazima, tulikuwa tunapiga kwa magoti. Basi tulipofika pale, Mungu alionekana ni Mungu kabisa. Kulianza miujiza, tujue jinsi Mungu anatumika, watu wanaanza kupona, watu wanaanza kujibiwa. Basi tukatoka ndani ya hiyo nyumba tukajenga lile hema ambalo lenye mliweza kuona. Basi lile hema ilikuwa ni jibu ya Mungu. Mungu akaanza kutenda miujiza, kuleta watu wenye watasa wana miaka 10 na zaidi walikuja kaombewa pale, hivyo wako na watoto. Mungu amejibu. Wenye hawana makazi, Mungu alifungua, waliona, walipata makazi. Basi kupitia hayo Mungu akaonekana jibu na msaada kabisa. Kukakuja baba moya alikuwa na dada yake. Huyo baba alikuwa anaitwa Papi. Alileta dada yake, kumleta dada yake alikuwa paralize. Alipokuwa paralize alikuja kaombewa, na wakati alipoombewa ile paralizi katoka, ule mama kapona. Na wakati alipopona ule mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Papi Kibwa leo, akasema mimi napasha kutosha shukurani mbele ya Mungu kwa hii kazi yenye Mungu amefanya. Dada yangu ameombewa ngambo na ngambo, aliombewa Kongo, wampeleka hospitali zote kubwa kubwa, na waombaji wameomba, lakini vilishindikana. Lakini walipomleta hapa Kinama kwenye hii kanisa la kiroho la kufungua mioyo, naona dada yangu amepona. Basi na kwa hiyo mimi nitatoa shukurani mbele ya Mungu. Akaniita kwake, tulipokwenda aliniita pembeni ndani ya koridoro ndani ya nyumba yake, tunamaliza kuiombea, kanaambia mchungaji, unahitaji nikubariki nini? Basi mimi nikamwambia kwa kweli mimi ninahitaji. Aseme wewe niambie chenye unataka, kama unataka nikuzie jipe au nikujengee nyumba ya etage, nitoe shukurani mbele ya Mungu. Mimi nilimwambia hayo yote bado Mungu hajaniambia kama nitafikiria, kitafikiria siku Mungu atapenda. Hitaji ninayo ni hitaji la nyumba ya Mungu, tupate fasi ya kuombea. Nilipomwambia hivyo alishangaa sana, akasema kweli? Nikamwambia hakuna ungini msaada, sitaki gari, sitaki nyumba, lakini nahitaji nyumba ya Mungu. Ingawa Mungu atatenda hiyo nyumba ya Mungu ipatikane, na mimi najua nyumba yangu Mungu atanijengea nyumba, lakini mioyo iko nafasi ya kufunguliwa. Basi pamoja na hayo alishangaa sana, akanambia nitatenda kama gisi umeamua, na Mungu wako awe pamoja na wewe.